Kwanza umeuliza kitu swali moja zuri sana ambalo watu wengi sana haya mambo yanatokea, lakini wanapuzia. Ndiyo maana watu wanaathirika sana. Watu wengi sana vitu vinawatokea, lakini wanafanyaje? Wanapuzia. Yaani wanaona ni hali ya kawaida. Shekhe, kuna tabia moja ambayo watu tunaingizwa kwenye uchawi bila sisi kujijua. Yaani unajikuta mtu anakuingiza kwenye system ya uchawi bila wewe mwenyewe kujua. Kwa maana unapewa majini, majini cheketu bila wewe kujua. Shekhe, watu wanalishwa kweli uchawi, mavyakula, manyama za watu. Siku wanalishwa watu. Wewe ni uchawi. Na ukishaanza kuona watu ndoto kama hizo, wewe kupata mafanikio ni ngumu. Utakuwa ni mtu wa kuumaumwa sana. Maradhi maradhi atakuwa anakukimbilia sana maradhi. Sababu shehe, watu wengi wanalishwa hivyo vitu vibaya. Wengi sana, mimi nakutana na watu wengi sana wa changamoto hizo. Wanalishwa yaani mauchawi yale. Nyama za watu mnalishwa. Naelewa shehe wangu? Na ni majini yale. Shehe, wewe ukiwa unalishwa vitu kama hivyo, ni tena kupata jini mahaba, jini subiani. Ambao kama ni mwanamke jini ndio jini na jini mnyonya damu. Unaelewa shehe wangu? Jini mnyonya damu. Wewe kupata ujauzito itakuwa ni kazi. Kuingia kwenye mahusiano ukadumu itakuwa ni kazi. Kwa sababu umelishwa mauchawi, umelishwa vitu vingi, uchafu. Wewe hauwezi kufanikiwa shehe. Shehe, huwezi kufanikiwa, utakuwa ni mtu wa kuumwa kila siku. Kila siku utakuwa ni mtu wa kuumwa. Leo umeumwa hapa, leo umeumwa hapa, ni maradhi kwako hayakosekani. Na wengi ndio hao wanakuja wanashangana kana kuja wanapata stroke. Wanapata stroke shehe. Wanapata stroke, maradhi kwako kila siku. Ni hali ambayo nitakuwa uitibie kwa haraka sana sana sana, ujifunge, kwa sababu ukijitibia tu usipojifunga wataendelea kukusumbua. Kwa hiyo ujifunge mwili wako na ujifunge nyumba yako. Shehe, wengi nyumba zao ziko wazi, hawafungi nyumba zao. Shehe, ukifunga nyumba kwa kufuli hujafunga nyumba. Hebu nipe ile kufuli hapo nimuonyeshe mfano mdogo. Unaona ile kufuli? Mimi si nimejenga nyumba yangu ya milioni 30. Alafu nikachukua kufuli kama hivi nikafunga. Eti nikatembea na funguo kama hivi. Hivi. Sijafunga nyumba. Mimi nasemaga watu hawana akili. Hauwezi kujenga nyumba ya milioni 30 alafu kaifunga na kufuli kama hivi. Mchawi anakuja anacheza. Anakuja na haribu mambo yako. Unajikuta unaishia kupata nyumba toka ujenge nyumba hiyo, hata kupata mali, hela zingine zikaonekani. Kuna mtu shie toka ajenge nyumba hashiki tena hela. Toka bahati kupata nyumba hela tena hazikamatiki shehe. Akikamata pra, akikamata pra, akikamata pra. Yaani toka ajenge nyumba, kwa sababu ameacha nyumba yake iko wazi. Yeye anaona amefunga, ameenda na funguo. Lakini wenzao usiku wakija wanacheza. Shehe, unacheza na mtu ambaye usiku umefunga milango anaingia ndani mwako. Huyo mtu akucheza naye hivi hivi? Huyo sio mtu akucheza naye hivi hivi shehe wangu. Usicheze na mchawi. Mchawi ni mjinga, ni mpumbavu. Mimi kila siku nawatukana, ni wajinga, ni wapumbavu, lakini wana akili. Mchawi mjanja. Mchawi anakuchekea usiku na anakuja kukuangia. Rafiki yako mzuri sana mchana mnacheka na kuuliza unaendeleaje. Usiku ndo anakuja kukuangia. Kwa nyumba yako ifunge, usimwamini mtu yoyote yule, hata kama ni mama yako mzazi usimwamini. Lakini nyumba yako ifanye ifunge, nyumba zitengenezwe. Najenga nyumba milioni 100 rafiki yangu afu naiacha wazi. Wewe una akili wewe? Au una akili wewe?
Na hivyo vitu ambavyo wamekuwa wakilishwa usiku ama wamekuwa wakiota wakivila usiku, lengo kuu hasa la hawa ambao wanawalisha hivi vitu, lakini pia madhara yake ni yapi makubwa hasa kwa hawa watu?
Shehe, kuna madhara makubwa sana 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 sana. Yaani kuna madhara makubwa sana shehe wangu. Shehe, ukiota unalishwa kitu, shehe, ujue una asilimia kubwa sana za wewe mambo yako kuvurugika. Yaani kama ni mtoto mdogo basi mtoto atakuwa ni wa kuumauma kila siku. Unanielewa? Hata kama ni wewe ni mtu mzima utakuwa ni wa kuumauma kila siku. Shehe, kuna watu wanaumwa lakini hawaelewi wanaumwa nini. Ashaenda Muhimbili, ashaenda Mloganzila, ameshaenda mpaka nje ya nchi. Bado tu hashtuki. Shehe, hii nchi ina vitu, yani ina vitu vinasikitisha sana. Anakuambia siamini uchawi. Hauamini uchawi? Hauamini uchawi? Wasome dini. Wasome historia ya Mtume Muhammad.
Mtume alirogwa.
Ehe. Wakasoma hiyo historia hapo watakuja kusema kwamba wanaamini uchawi, hawaamini uchawi. Amerogwa mtume, mtume amerogwa. Sembuse wewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu amerogwa. Shehe, sembuse wewe. Wewe ni nani? Tena amerogwa na wamewatumia maswahaba wale watu wake wa karibu. Bwana tuchukulie nywele bwana. Tukafanya moja mbili tatu bwana, wakaenda kwenye kisima. Nielewa shehe wangu, kwenye kisima, chukua kifu cha nazi tata wakafukia. Kifikia kifu cha nazi kinaoza, nywele za mtume zinanyonyoka. Sembuse wewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu amerogwa. Sembuse wewe ni nani? Wewe ni nani? Usirogwe. Shehe, watu wanarogwa. Wanarogwa shehe. Uchawi upo.
Mimi nitamshangaa sana mtu ambaye anasema uchawi hamna. Ndio maana ingia Malawi. Wenzetu Malawi wana akili. She Malawi, serikali yenyewe inaamini uchawi Malawi. Tafuta mtu wa Malawi shehe wangu. Mimi nimeenda kufanya kazi Malawi. Nimeenda nimevuka tu boda pale. Nikaonyesha vibali vyangu bana, askari wapo unaenda wapi? Kafanya naenda kutibia watu. Ambia shehe ukitoka hapo pita hapa na nitibie. Lakini sasa huku wenzetu kuna mlorongo, mlorongo, mlorongo kama serikali haiamini uchawi. Lakini wenzetu Malawi wanaelewa. Tafuta mtu wa Malawi, afuta naambia. Ndio maana uchawi wa Malawi ni hatari. Sababu Malawi wanafanya mambo yao wazi wazi kabisa. Mtu anakuloga wazi wazi kabisa.
Hawajifichi.
Hawajifichi. Malawi mtu anakuloga wazi wazi kabisa. Tofauti na kwetu mpaka ni mtu ajifiche ndio akufanyia. Kule wazi wazi, na mtu anakuambia kabisa kesho ulali. Ila sisi Kigoma ndo kawaida yetu. Nashangaa mimi nimefika Dar es Salaam mtu anakuambia, kwa siku moja nilikuwa napita maeneo ya makumbusho kule. Kuna vijana wanabishana. Mimi nitakuonyesha mimi, nitakuonyesha mimi. Mwingine anamwambia mimi nitakuonyesha mimi. Nikaona wote wale ni walikuwa na wanaume lakini nikaona kama wanawake. Mwanaume anakuwa anakuambia kesho hauamki, jua hulioni kesho.
Kamaliza.
Kamaliza. Yaani mwanaume kabisa kama mwanaume anakuambia kesho jua haulioni. Kamaliza. Shehe unaanza kumwambia mtu si nitakuonyesha, utamuonyesha nini shehe? Mtu mwanaume anakuambia kesho jua ulioni shehe, na kweli kesho jua ulioni shehe. Shehe hapa na vitu vyangu mimi hapa nikivifanya shehe wangu mbona jua ulioni? Ala. Mimi na vitu vyangu nikivifanya shehe, jua ulioni shehe wangu. Ulioni jua, nakwambia shehe wangu jua ulioni.
Sasa shehe, kwa huyu ambaye ameota analishwa hivyo vitu, analishwa vyakula vya ajabu, baada ya hiyo ndoto nini ambacho anatakiwa kuweza kukifanya baada ya ndoto hiyo? Sasa pamekucha asubuhi, kabla hajaendelea na majukumu yake mengine ili aendelee kuwa salama zaidi.
Shehe anaweza kachukua majivu tu. Najua majivu haya tunayopikia jikoni ni pooza. Ile inapooza uchawi. Unaweza ukachukua majivu ukayachekecha vizuri, ukachukua kijiko kimoja kidogo tu, majivu kidogo kwenye maji ya uvuguvugu ukanywa, mengine ukaogea. Tengeneza utaratibu wako tu wa kunywa ndani ya siku 3, siku 4, siku 5. Utakuwa salama. Simple tu.
Kabisa.
Mbona dawa tunazo si wenyewe? Shanga mtu anakuambia, wenzetu anakuambia bana hiyo ni ushirikina. Ushirikina uko nao jikoni kwako mwenyewe ndio ushirikina huo. Majivu. Hana kwake sio ndio unapikia mkaa kila siku. Kwa ule ni ushirikina. Nakwambia hana huu ni ushirikina si majivu yale ni
Namba za simu za Dr. LUANA
0768 24 77 10. Kwa wale ambao wako nje ya Tanzania, unaanza na alama ya jumlisha 2557 68 24 77 10.